Naam, mtazamaji wa Mashishu TV, tumekutana na mchambuzi lakini pia ni shabiki kindakindaki kabisa klabu ya Simba na yuko hapa uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange, mechi ya marudiano ya kuingia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Tunaye hapa, nataka atupe maoni yake, mtazamo wake juu ya mechi ya siku hii ya leo ambapo Simba anakwenda kucheza na De Agosto ya kutoka nchini Angola. Bwana, karibu sana.
Asante sana, habari za leo?
Safi safi. Bwana, hii ni mechi ya marudiano.
Ndio.
Mechi ya kwanza iliisha 3-1 nchini Angola. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuelekea mechi hii ya marudiano? Simba unaitazama vipi? Je, tutatoboa?
Naitazama kwa ukubwa, kwa maana ya kwamba Simba imekuwa mbali na kukua tu kwa matokeo uwanjani, lakini pia hata kwenye rankings za FIFA zilizotoka juzi Simba amepanda kutoka nafasi ya 14 mpaka nafasi ya 11 kwenye rankings za CAF, alafu kidunia ameenda mpaka nafasi ya 131. Lakini pia ni mtaji mzuri wa magoli matatu ya ugenini wameyapata dhidi ya Agosto ya Angola.
Tunafahamu msimu ulioisha Simba alicheza na Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana, lakini Simba akafa mbele ya Agosto. Tayari alikuwa amesha kuwa na uhakika wa kwenda hatua ya makundi, ikawa tofauti kabisa na matarajio yake. Je, unahisi leo De Agosto wanaweza kupindua meza? Unatazama vipi De Agosto? Wanaweza kufanya chochote kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku hii leo?
Kuna sababu kwa nini Simba aliweza kufungwa na Jwaneng Galaxy. Cha kwanza, Simba ilimisi uwepo wa mchezaji mwenye quality ya Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Lakini pia kwa leo tayari Chama yupo, mtu ambaye anaweza kuvaa uhalisia wa Luis Miquissone kwa matendo sahihi ni Augustine Okrah pamoja na Pape Sakho. Lakini pia jambo lingine inachagizwa na hamasa ya posho iliyowekwa. Tayari wameshalipwa wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi naongea mimi ninachojua mimi kama mshabiki wa Simba. Wameshalipwa posho ya mechi ya leo milioni 200 tayari. Lakini pia sisi mashabiki wa Simba najua tunajua mpira, tunaelewa na tunaofahamu. Wengi tunajua wachezaji, ila kwa upande wa management iliyoko chini ya Babra kuna Calvin Mavunga. Huyu ni Mzimbabwe ambaye ni match analyst, anaweza kusafiri kwenda ndani na nje ya Tanzania kuangalia mechi mbalimbali, uimara wa timu ambazo Simba anaweza kukutana nazo, kuangalia wapi wana udhaifu, wapi wana uimara, afu analeta notes sahihi kwa kocha aliyepo, kama ni Juma Ngunda, kumwambia bwana tuangalie hivi na hivi na hivi na hivi. Aliweza kusafiri kuangalia mechi ya ligi ambayo Agosto alicheza, akaja akamwambia Juma Ngunda kwamba Agosto wana uimara hapa na hapa na hapa na udhaifu wako uko hapa na hapa na hapa.
Unafikiri leo Simba waingieje ndani ya uwanja? Yaani unafikiri ni kikosi gani ambacho kikipangwa na mwalimu Mgunda leo kinaweza kufanya maajabu kwa mara nyingine tena hapa Taifa?
Mambo machache tu. La kwanza ni nidhamu ya kumheshimu mpinzani wake, kwa maana Agosto acheze kwa nidhamu ile ile, ku maintain status ambayo wanayo ndani na nje ya Tanzania, kulinda na kuongeza magoli. Cha pili ni upande wa winga ya kulia ya Agosto. Kuna winga ambaye jezi namba 32 anaitwa Camilo Mbule. Huyu jamaa kuna wakati alipeleka Shabalala na Onyango afu akarudi afu akapiga cross. Ndio mchezaji wa umakini huyo wa kukaba tu. Lakini pia ni mechi ambayo hii Mzamiru Yassin anazoeza sana hizi mechi. Alicheza katikati hapo akasaidiana na Niyonzima tukamtoa AS Vita, akasaidiana na Niyonzima na Chama tukamtoa El Merreikh, tukamtoa AS Vita tena tukamfunga Al Ahly ile Simba ya Gomez. Kwa mantikio mechi ya leo, pamoja na kwamba Chelsea wanashinikiza kuleta ofa ili kumchua Mzamiru Yassin kuziba ni pengo la N'Golo Kante, ila kwa leo najua atacheza kwa makini.
Mechi iliyoisha Kapombe hakuwepo. Na jana imesikika mwalimu akisema Kapombe tena hatakuwepo. Unafikiri nafasi ya Kapombe tutaimisi vipi ama wanasimba wataimisi vipi kwenye mechi ya siku hii ya leo? Je, kijana anaweza akafanya maajabu kama alivyofanya kwenye mechi iliyopita kule nchini Angola?
Alicheza kwa nidhamu sana Israel Patrick Mwenda ile mechi, amecheza akiwa KMC, amecheza akiwa timu ya taifa ya vijana pale Gaboni. Kocha alikuwa anampanga sana, anacheza mbele ya Kibwana Shomari, timu ya taifa ya vijana. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, ana uwezo, ana nguvu, anashambulia, anaweza kuassist. Kwa mantiki hiyo naona hana pressure kubwa ya kutoipeleka Simba hatua inayofuata kwa sababu tayari kashacheza na mechi za pre-season.
We kama shabiki, nataka unipe kikosi cha leo. Nahisi kikosi mwalimu akikipanga vipi Simba atatoboa kuingia kwenye hatua ya makundi?
Namuona Manula golini, Namuona Israel Mwenda namba 2, namuona Mohamed Hussein Tshabalala namba 3, namuona Onyango pamoja na Enock Inonga Baka 4 na 5, double pivot naiona ya Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Mbele yao atasimama Clatous Chama kama namba 10, namuona Okrah akisimama kulia kushoto, namuona Kibu Dennis akisimama kulia, alafu mbele yao namuona Moses Phiri akicheza namba 9.
Tuzungumzie ule utatu mtakatifu wa klabu ya Simba. Midfielder Chama, pembeni Okrah, lakini mbele ya Chama kuna Phiri. Hebu comment chochote. Je, leo wanaweza kufanya the best zaidi ya siku zote labda mechi zilizopita?
Kwa mimi binafsi nawatabiria kuanzia goli 2 kwa sababu ni wachezaji wote wazuri na wazoefu. Okrah amecheza mechi nyingi hizi za kimashindano tena kwenye timu kubwa kubwa. Moses Phiri amecheza hadi Ureno timu mbili, amecheza huku Zanaco, amecheza Zambia, amecheza haya mashindano last season. Chama tunajua ubora wake na uwezo wake. Kibu Dennis tunajua ubora wake na uwezo wake. Naiona Simba ikienda kushinda mapema sana hii mechi. Tuna qualify hatua hii naenda hatua inayofuata.
Bwana, tunasema usiku wa deni siku zote huwa ukawii kukucha.
Ndio.
Imesemwa sana na nini. Hatimaye leo Simba yuko dimbani, lakini baadaye mida ya saa 3 kama sikosei, pia Yanga naye atakuwa dimbani bila kusahau Azam. Si umeelewa? Ule ubishi nani anakwenda hatua makundi. Unamzungumziaje mtani Yanga? Je, atatoboa mbele ya Al Hilal?
Kwanza niliangalia last game Yanga walikuwa na possession ya 69 kwa 31. Lakini wale sasa walikuwa Hilali walikuwa na on target 6 kwa 3. Nimzungumzie Yanga, ni mechi ambayo wanatakiwa kucheza kwa nidhamu sana ndani ya dakika 30 za mwanzo wakimsoma Al Hilal, kwa sababu Al Hilal watalazimisha kupress ili kupata magoli mengi au magoli ya mapema. Nimuone Fofana, goalkeeper aliyekuwa ASEC Mimosas last season, leo hii yuko Al Hilal. Kule mbele anamuona mtu kama Makabi Lilepo ambaye anaweza ku drive na kupiga cross na mshambuliaji huyu kutoka Angola akafunga. Namuona Vidinho, beki namba 17 mgongoni, namba 5 wa ni beki namba 5 wa Al Hilal. Ni beki ambaye anawasumbua sana washambuliaji. Ni mechi ambayo kwa Yanga nikiangalia kwa kikosi chao kwa leo kweli, Diarra aanze golini, nimuone Kibwana Shomari, nimuone Juma Shabani, nimuone Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Ila Yannick Bangala arudi katikati acheze namba 6 kwa maana ni mzuri sana kwenye second balls na kutuliza team na kumfanya Aucho acheze kwa uhuru, na anaweza kurudi nyuma kufanya mabeki, anapiga mashuti, anakaba na mzuri sana kwenye interception. Lakini pia nimuone mtu kama Faisal Salum akisimama mbele yao. Kisinda acheze namba 7, Morrison acheze namba 11. Ni wazuri sana kwenye kuforce, kulazimisha mabeki wasishambulie au mabeki wa pande zao mbili wasishambulie, lakini ili Fiston Mayele aweze kuwa free. Kwa mantiki hiyo naiona Yanga kama ataweza kupata goli la mapema kwa mpira wa ule ule wanaocheza bila kutoka kwenye mfumo wao na bila figisu figisu za kadi nyekundu, unajua hizi figisu za soka la Kiafrika, basi Yanga anaweza akashangaza Afrika.
Ni michezo miwili tu ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kati ya Simba na Yanga, lakini tuna wawakilishi watatu, walikuwa wanne, Geita ametoka, amebakia Azam, Simba na Yanga. Azam umekuwa wapewi spotlight sana kuzungumziwa. Vipi mchezo wa Azam leo unautizama vipi?
Mchezo wa Azam ulitakiwa kuchezwa kwa figisu za Kiafrika sababu tayari kule walishacheza, ingawaje kuna goli nyingine marefa walizikataa, hazikuwa nzuri sana kuendana na jinsi mpira ulivyokuwa unachezwa. Azam akafungwa goli 3. Kwa mechi ya leo itakuwa uchezwe saa 9 jua kali, kwa maana kwamba kule Azam umeenda ucheza usiku baridi, kwa adapti mishipa na misuli vinauma. Hii mechi leo itakuwa icheze kwa ratiba ya saa 9 mchana jua kali, Mwarabu achoke mapema ili Azam aweze kupata magoli mazuri na kuweza kuqualify mapema mapema. Lakini kingine ni aina ya uzoefu wa wachezaji walionao na aina ya kikosi alichokipanga mwalimu alipoenda kule. Back three aliyoipanga sio ile tuliyoizoea, pattern hizo jinsi walivyokuwa wanacheza sio Azam tulivyozoea wakicheza kwenye ligi. Lakini pia labda inaweza kuwa ni plani ya mwalimu ili ugenini wasifungwe magoli mengi. Ila kwa hapa sioni kama Azam ana credit kubwa, nafasi kubwa sana ya kumtoa yule, labda kama ni kwa range ya magoli machache.
Bwana, msemaji wa klabu ya Simba anasema leo ni sherehe. Mimi naomba utambe mbele ya mashabiki wengine wa timu zingine wakiwemo Yanga. Unawaambia nini kuelekea mchezo huu wa Simba siku ya leo?
Ndio, semaji la CAF Ahmed Ally siku zote anajua kwamba mechi za Simba zote siku zote ni sherehe. Ila unaposikia anasema leo ni sherehe, kwanza amesema mashabiki wa Simba wote watatokaia bendera.
Biriani inaendelea kama kawaida. Temeke tumekula wali, Buguruni mpaka Gongo la Mboto. Kwa sherehe ni mwendelezo. Saa 12 tunasaini cheki ya kwenda group stage tukiwa na mbeleko nyingine za kuwapa wenzetu second season inayokuja. Kwa mantikio ni sherehe ya Tanzania nzima kushangilia Simba inapoingia group stage. Yeah.
Bwana, mimi nakupa nafasi ya kutamba mbele ya kamera za Mashushu sasa. Tumalize interview yetu. Wewe tamba bana, wewe mwana Simba, leo ni siku yako, leo ni sherehe. Unakwenda mguu mmoja tayari uko makundi, bado mmoja tu. Tamba, waambie chochote.
Simba ya kimataifa, Simba inazidi kukua. Kafu ya 11, kidunia ya 131, Yanga ya kimataifa ndo anaanza kujifunza kwetu hadi mbinu, lakini pia pamoja kwamba Kafu ameshuka hadi nafasi ya 394 na kidunia ameshuka mpaka nafasi ya 2098, wazidi kujitahidi na kujifunza mengi kutoka kwa Simba, wasipokee wageni.
Bwana, mimi nashukuru sana mzee.